Ni wakati wa maandalizi ya msimu mpya wa kilimo ukiendelea, Baraza la Waislamu BAKWATA kata ya Makuro wilaya Singida limenunua trekta lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 70 ikiwa ni mradi wa kujiingizia kipato kupitia kilimo na kuitikia kwa vitendo wito wa Rais Samia Suluhu Hassan kutaka kutumia vyema sekta ya kilimo kujikomboa kiuchumi. Mkuu wa wilaya Singida Gordon Gondwe alikuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa trekta hilo. Ametumia fursa hiyo kusisitiza juu ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, huku Sheikh wa mkoa wa Singida Issa Nasoro akipongeza BAKWATA kata ya Makuro kwa kuanzisha mradi huo.
Nichukue fursa hii adhim kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhila zake ametupa fursa ya kuweza kukutana katika eneo la shamba la Makuro, uongozi wa baraza lisilopungua hekari 9.5. Hizi ni juhudi ambazo kwamba zilizofanywa na viongozi wenu, lakini pia ni juhudi zilizofanywa na nyinyi viongozi na wafuasi, kwa kuwa ni watiifu na wasikivu, kwa kuwasikiliza viongozi wenu wanakuelekezeni nini. Hongereni sana viongozi wa kata ya Makuro kwa kusikiliza na kutii na kufuata muongozo wa Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali kwa wito wake wa kujitambua, badilika, acha mazoea. Mumejitambua, mumebadilika, mumeacha mazoea, si kwa maneno bali ni kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tumekuja kwa jambo moja tu la uzinduzi wa trekta hii ambayo iko hapa mbele yako. Utazindua.
Mkuu wa mkoa nakupongeza sana shehe wa mkoa.
Naam, naam,
Kanielekeza nikwambie kwamba hongera kwa uongozi wako thabiti ambao unachukua maono ya kitaifa unaleta katika wilaya yetu ya mkoa wake wa Singida, na imekuja kufanyika katika mkoa wetu wa Singida, wilaya ya Singida, kata ya Makuro.
inshallah, inshallah, inshallah. Naam,
Anawapongeza sana BAKWATA kwa jambo kubwa ambalo mmefanya.
naam,
Lakini hamjaishia hapo, mmeweza kuja kuwasaidia wananchi sasa wa kata ya Makuro katika mambo ya kawaida ya kiuchumi, kwamba wanapata elimu ya dini lakini pia wanapata elimu dunia, wanaweza wakasimama wao wenyewe katika uchumi wao katika wilaya ya Singida, mkoa wa Singida. Anawapongeza sana. Akanielekeza mimi kama mkuu wa wilaya nijumuika na shehe wetu hapa ili tuweze kuzindua rasmi.
amin, amin,
Na mimi naomba niseme kwamba namshukuru mkuu wa mkoa kwa kunipa nafasi ya pekee, na nitapeleka ujumbe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Ali Madendego, nimekuta trekta zuri kubwa jipya jipya kabisa, takbir, jipya kabisa, nimewasha funguo mara moja limewaka, takbir.
naam, inshallah. Naam, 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 naam,
Na nitamwambia mkuu wa mkoa nimekuta tu kwamba limewaka na kazi imeanza.
naam,
Na sivyo hivyo tu, hata uzinduzi ambao umeanza leo, umefunguliwa leo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Ali Madendego, tumeuzindua huu ukiwa ni mwanzo wa kilimo.
naam, naam, naam,
Kwa hiyo ni wakati sahihi kabisa. Na maelekezo ya mkuu wa mkoa amesema kwamba viongozi wetu wote, maafisa ushirika na maafisa ugani na wakuu wa idara ya kilimo wahakikishe kwamba kila kijiji katika mkoa wake wa Singida waanzishe AMCOS, na hizo AMCOS ndizo ambazo simamia tuweze kupata wateja kuja kununua mazao yetu katika wilaya ya Singida, ili mtakapolima muweze kupata masoko huku kijijini, msisumbue kusafisha kupeleka mbali.
inshallah. Naam, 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 naam,
Haya ni maelekezo ambayo ameyatoa, na mimi kanielekeza nisisitize kwamba katika msimu huu sasa kila kijiji kuwe na AMCOS ili kuweza kupata wanunuzi wa mazao ambayo tutalima.
inshallah. Naam,
Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yeye kaanza kuyatekeleza mkuu wa mkoa, na sisi katuelekeza tusimamie hilo. Kwa hiyo nimekuja kuwaambia sasa viongozi wa wilaya ya Singida kwamba kwa kazi kubwa ambao BAKWATA kata ya Makuro wameanza, wasipate shida wakati wa kutaka masoko katika mazao ambao wataweza kuyalima.
naam, naam, inshallah, inshallah.
Kata ya Makuro imejiwekea utaratibu wa kiuchumi, wa kielimu na kiutawala. Kwa wakati huu sasa hivi tumeshapata mradi mkubwa wa trekta wenye thamani ya shilingi milioni 74. Tumelipa 30% na bado tunadaiwa. Na Waislamu wa kata wa Makuro Wamefurahi sana kuona jambo lao hili na kufurahi kuwaona nyinyi ili kuja kuwazindulia hili jambo lenu.